Wajumbe wa mkutano mkuu taifa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza wametoa tamko la kumkataa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe kugombea katika uchaguzi ujao, huku wakimuunga mkono Tundu Lissu.
Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari tukiwa kama wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wajumbe wa Mkutano Mkuu Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kutoa tamko la pamoja la mkoa wa Mwanza. Sisi ndio wajumbe wa Baraza Kuu na sisi ndio wajumbe wa Mkutano Mkuu. Tumewaita hapa kwa lengo moja. Chama chetu kiko kwenye uchaguzi, tuko kwenye hatua za uchaguzi. Uchaguzi umeshatangazwa na katibu mkuu wetu Mheshimiwa Mnyika, na ameshatoa tarehe ya uchaguzi ambayo itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2025. Sasa katika harakati za uchaguzi kuna watu tayari wameshatangaza nia na wengine tayari wameshachukua fomu na wengine bado hawajachukua fomu. Na waliochukua fomu na imani Watanzania wote wanawajua na wamewaona na kuwasikia. Sasa lengo la kuwaita hapa sisi, siku kama mbili tatu zilizopita nyuma, kuna viongozi ambao walijitambulisha kama viongozi wa mikoa na viongozi wa wilaya, walienda kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama kwenda kumuomba agombee nafasi ya mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama taifa na ameitumikia hiyo nafasi kwa muda wa miaka 20. Tunatambua juhudi za Mheshimiwa Mbowe, amefanya kazi kubwa ndani ya chama chetu, ametumikia, amejitoa kwa kila namna kuhakikisha chama chetu kinaenda mbali na kinafikia malengo yake. Hamna mtu ambaye hatambui mchango wa Mheshimiwa Mbowe. Ni kichaa peke yake ndo anaweza akaponda juhudi za Mheshimiwa Mbowe. Lakini kwa sababu amekaa muda mrefu na chama hiki kina watu wengi wenye elimu, wenye uzoefu na wenyewe wamekitumikia kwa muda mrefu kwa jasho na damu. Sisi kama wajumbe wa Baraza Kuu wa mkoa wa Mwanza, kwa sisi tulivyotazama, Mheshimiwa Mbowe amefanya kazi kwa heshima kubwa. Tulitamani apumzike akiwa na ile heshima ili amwachie mtu mwingine nafasi ili aiendeleze, na kama yeye alivyoipata ile nafasi, kwa sababu naye aliipata baada ya yule aliyokuwa ameshika ile nafasi kumwachia ili afanyaje, aitumikie. Sisi kama wajumbe ambao tuko hapa kwa muda huu tulipofikia, sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunaamini katika mabadiliko. Ili mabadiliko yaende vizuri, lazima tuanzie mabadiliko ndani ya chama. Tunaamini Mheshimiwa Mbowe apumzike, amwachie nafasi Mheshimiwa Tundu Lissu ili akiongoze hiki chama kulingana na hali ilivyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Freeman Mbowe apumzike kwa hiari, ampishe Mheshimiwa Lissu. Tuone na Mheshimiwa Lissu naye atatuongoza vipi kuanzia hii miaka ya 21 ya Mheshimiwa Mbowe kuendelea mbele. Na tuna imani Mheshimiwa Lissu atatuongoza vyema na atatuvusha vyema.
Mimi Mheshimiwa Mbowe namfahamu toka mwaka 92, toka kimeanza chama. Amekiendesha chama mpaka tumefikia tulipofikia. Lakini sasa hivi chama chetu kimepoteza mvuto kwa wafuasi wetu. Mimi ningelimuomba Freeman Mbowe, mwenyekiti wetu wa taifa, apumzike, amwachie na mtu mwingine akiongoze.
Sisi wajumbe wa mkutano mkuu taifa Chadema pamoja na baraza kuu hatukumtuma mwenyekiti wetu wa mkoa kuzungumza kwa niaba ya wajumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Mwanza. Hatujakaa kikao chochote kile. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maoni yake binafsi, na sisi tunatoa maoni yetu kama wajumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu kwamba wakati sasa umefika kwa hali ya siasa zetu za Tanzania, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ashike kijiti kutoka kwa mwenyekiti wetu wa sasa.
Vijana wote mkoa wa Mwanza na viongozi wa mabaraza kwenye majimbo ima wilaya kwenda kutafuta kula za Mheshimiwa Makamu Tundu Antipas Lissu, iwe jua iwe mvua iwe usiku au mchana, bila kuchoka, tukampambanie makamu mwenyekiti Lissu ashike hatima hii ya uongozi wa kuongoza chama chetu. Navyoona sasa chama tawala wanasema hawana huruma kwenye swala la madaraka. Chama hiki cha Chadema kinahitaji kiongozi sasa asiyekuwa na huruma nao wana CCM.